Fanyika, twaamini kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilifanyika. Sawa sawa. Sasa kuna mageuzi na mapinduzi makubwa Mungu anaweza kayatenda kwa imani. Ayubu sasa sura ya 7 mstari wa 3. Twende haraka haraka hapo. Ayubu 7 mstari wa 3. Ayubu 7 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili,
Anasema, vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili. Kumbe mtu anaweza akapewa muda wa kuishi kwenye ubatili. Kwamba huyu tunampangia mwaka huu 2021 awe ni magonjwa, awe ni kilio, iwe ni misiba, mateso, madeni, kudhulumiwa, kukataliwa, tumempa hii miezi iwe ya ubatili kwake. Kwa unashangaa kile unachokifanya kinaharibika. Umeandikiwa hivyo. Sikia twende. Ehe.
Iwe fungu langu, Nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha.
Iwe fungu langu. Unaona maneno hayo? Kumbe mwanadamu anakuandikia masiku yenye kuchokesha. Umekuandikia hayo. Maana yake kile unachokifanya wewe unafanya kazi bure. Umeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Ambaye amekuandika nini? Ni mwanadamu. Kama huyu masiku, yani hata ndoa yake aone hakuna amani, aone hakuna furaha. Umeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Sema na yafuta hayo masiku yenye kuchokesha kwa damu ya Yesu Kristo. Futika! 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 Kwa damu ya Yesu. Hebu rudi hapo vizuri. Hiyo 7:3. Sikia hayo maneno vizuri. Uone sasa wanadamu walivyo makaidi, walivyo wakaidi. Unatembea lakini kumbe ushagaandikwa. Unasema jamani, mimi kwa kweli mwaka huu ni wa kwangu. Mpaka mwingine anakuambia mwaka huu ni wa kwangu. Nini? Haya mabaya sasa yote ameona kwamba huo mwaka ni wa kwake. Linaisha hili linakuja hili, linaisha hili linakuja hili. Sema napangua. Napangua moja baada ya lingine. Napangua. Napangua. Napangua ile kesi, ile kesi walioniandalia, ile ajali walioniandalia, yale magonjwa walioniandalia, kuharibika ndoa waliko kuandaa, kufukuzwa kazi waliko kuandaa, kukataliwa waliko kuandaa, kuferi masomo waliko kuandaa, kuferi kihuduma waliko kuandaa, napangua, napangua kwa jina la Yesu. Panguka, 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 ondoshwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani wamekupangia hivi, wewe pangua. Unapoingia kwenye mambo unaanza kushughulika hili nalipangua. Yako mengine unayajua mwenyewe. Uko hapo unajua mwenyewe. Kosa tu ugonjwa uchungulie kwamba kuna 10,000 hiyo inakuja inakuja inakuja, unaanza kunyemelea. Lini wamemwahidi? Siku fulani, saa ngapi? Saa 10. Unaanza kunyemelea. Ikifika saa 8, saa 9 unaona hali mtoto imekuwa mbaya. Halafu ile kwa nakuletea kale kamzigo kako akikaleta, sema nashukuru sana. Yaani kama umejua, yaani ndugu yangu mtoto hali ni mbaya humu ndani. Na aka ka 10,000 nisingepata sijui ingekuwaje leo. Kanaenda kanaishia kwenye dawa kote. Halafu kakiishia kwenye dawa, umeleta dawa ndani, unamwonyesha mtoto chupa ya kwanza ya pili amepona, yale madawa mengine yanabaki. Naona maneno hayo. Shetani si anadharau sana. Hiyo ni dharau kubwa sana. Naona maneno hayo. Amen. Huko umepanga huko kaeneo kangepatikana siku hiyo ule ka nusu kilo ka nyama. Sasa ka nyama kanaenda kuliwa kwenye madawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema napangua. Napangua. Napangua kila ubatili ulio kwenye maisha yangu. Panguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ingia kwenye maombi ya kupangua upate muda. Ndio maana nakwambia hivyo, wakati mwingine ufahamu wako Mungu akusaidie. Haleluya. Usiwe na maombi yale yale ya mazoea. Ndio maana nakwambia hivi, huwa tuna maombi ya tofauti tofauti. Ukiwa na maombi ya mazoea zoea, shetani anakujua kwamba huyu anaanziaga hapa, anamalizia hapa. Sasa uwe na maombi ya tofauti. Siku hiyo unaenda kivingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Walifanyaga sherehe siku moja. Lakini sherehe walikuwa wanaingia wenye vipara. Sema ehe. Sasa ilikuwa ni sherehe ya vipofu. Hujasema ehe. Ilikuwa ni sherehe ya vipofu. Waliokuwa wanaingia mle kwenye ile ukumbi walikuwa ni wenye vipara.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mama Nyongeza, mbona unacheka? Unaifahamu hiyo? Amen. Sasa kuna mamtu bwana yaishakafuta aibu, nikasema na mimi kwenye sherehe hiyo ninaenda kuingia kura. Sasa litaendaje na kipara harina na aliye mlangoni ni kipofu halafu alikuwa ni muha, aliye mlangoni muha. Unajua msimamo wa hawa we, waha wana msimamo, wana ushigafu, wana msimamo. Muha atakagi rushwa, anasimamiaga haki. Sasa akatokea jamaa kwa anasema na mimi lazima nikare, lakini sio kipofu wala hana kipara. Akabuni njia, sema akabuni mbinu. Hakubuni mbinu, nafikiri alibuni mbinu ya namna gani? Alipofika pale akavua nguo. Alipofua nguo akapeleka mpododo wake mlangoni hivi. Yule kipofu alivyoshika, kwa sababu alikuwa ni muha, akaanza kusema maiza babiri babiri. Naanza kuja wawili wawili. Sasa waambie tunakwenda kinyume. Kwa jina la Yesu watapigwa. Kwa jina la Yesu. Amen. Inapendeza. Sasa lazima na wewe maombi yako wewe unabuni utaratibu tofauti tofauti. Shetani akiona makombora sasa, mbona yeye ameanza kunja manne manne? Kumbe umebadilisha mtazamo wa maombi. Punga mkono namna hii, mpe tano jirani yako. Haleluya. Haleluya. Usiwe na maombi ya kukariri. Watu wengi wanaferi kwa sababu wana maombi ya kukariri. Sawa sawa. Usiombe maombi ya kukariri. Ukiwa na maombi ya kukariri umeferi. Adui hatakiwi kujua umeanzaje, umemalizaje. Sawa sawa. Akiona leo umekuja hivi, kesho njoo tofauti. Tafuta mfumo tofauti tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kiasi kwamba ifike wakati asijue mwanzo wako na mfumo wako wa uombaji ukoje. Sasa wengi wao wanaferi kwa sababu anajua nikianzia hapa naenda kumalizia hapa. Kwa hiyo hata adui anajua imeshakuwa kama vile liturujia. Usiwe na maombi ya kiliturujia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie uwe na mfumo tofauti tofauti wa maombi. Haleluya. Haleluya. Ayubu 31 mstari wa 35. Kuna watu wanawaandikia watu wenzao hayo. Nasikia mstari wa 5 anasema kama walivyomwandikia mwaka huo, wakati huo, kipindi hicho, kiwe cha hayo mapito, kiwe cha shida, kiwe cha hayo mateso, kiwe cha hayo mahangaiko. 35 sasa, mstari 31 mstari wa 35. Ayubu anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Sikia sasa. Right.
laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia.
Ningekuwa na mtu wa kunisikia, hana hata wa kumsikiliza. Ndugu zake wamemkimbia, wanaokuja ni wa kuchosha na kukatisha tamaa.
Tazama.
Mtu mmoja alilazwa hospitalini, ila amelazwa hospitalini. Sasa rafiki yake mmoja akienda kumsalimia, haendagi na habari njema. Anamwambia, sasa pole rafiki yangu, unajua ile fulani tayari ameondoka. Kesho akienda tena kumsalimia au baada ya siku mbili tatu, anamwambia, sasa unaendeleaje bado? Ase huko mtaani na fulani naye ameondoka. Sasa hivi wewe mgonjwa utajifikiriaje? Sio unaweza kusema na mimi kesho kumbe anaweza kukuta nimeondoka. Amen. Amen. Sasa usiwe na watu wenye kukuletea taarifa mbaya. Sema kila wanaoniletea taarifa mbaya nafunga vinywa vyao kwa jina la Yesu Kristo. Yule malaika aliyempelekea Zakaria habari njema, yule malaika aliyempelekea Mariamu habari njema, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu aniletee habari njema, habari njema za huduma yangu, za wokovu wangu, za biashara yangu, za ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo napokea habari njema. Sema napokea, napokea, napokea habari njema. Ndio, anza kuziita habari njema, anza kuita habari njema, Anza kuita habari njema, anza kuita habari njema, habari njema za kufurahisha, habari njema za kicheko, habari njema za kuinua furaha yako, habari njema. Ndiyo, anza kuita habari njema, anza kuita habari njema, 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 habari nzuri nzuri, taarifa nzuri nzuri. Ndiyo, iambia ardhi, achia habari zangu njema, anga, achia habari zangu njema, maji na vilindi vya maji, achia habari zangu njema, upepo na hewa, achia habari zangu njema, kwa jina la Yesu Kristo. Kila chenye mwili achia habari zangu njema. Nakataa habari mbaya, nakataa taarifa mbaya, kataa taarifa mbaya, kataa habari mbaya, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ita habari njema, amuru zije kwa jina la Yesu. Amen. Unazikataa habari mbaya. Kataa watu kwa wanakuja na kuletea habari mbaya mbaya tu. Ukiona simu imepigwa, halo, unajua iliyotokea kule shuleni mwanao ni 1 2 3. Kataa habari mbaya. Sema nazikataa habari mbaya zote, nazifuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Tuendelee sasa. Huyu Ayubu anasema laiti ningekuwa na mtu wa kunisikiliza. Ehe.
Tazama, sahihi yangu ni hii,
Anasema sahihi yangu ni hii,
Mwenyezi na anijibu.
Mwenyezi na anijibu,
Laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa
ningekuwa na hayo. Aha, kumbe alikuwa anatafuta mashitaka yaliyoandikwa juu yake. Anasema right, ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa. Aha.
na adui yangu.
Na adui yangu. Kumbe adui ndiye anamwandikia mtu mashitaka. Right, ningekuwa na hayo mashtaka nikayajua, ananishtaki kwa lipi? Nimehukumiwa kwa kosa lipi? Ninatabika kwa kosa gani? Lakini wamenihukumu na kunishtaki kwa siri kwenye mabaraza ya kuzimu, kwenye vikao vya kuzimu, kwa siri. Mimi sijui chochote, lakini nachoanza kuona kwangu ni uharibifu tu unatokea. Laiti ningekuwa na hayo mashtaka. Rudia vizuri. Ehe.
Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia.
Wa kunisikia, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi na anijibu.
Tazama, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi na anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu.
Ningekuwa na hayo mashitaka yaliyoandikwa na adui yangu. Sema kila mashitaka walioniandikia kwa yule DPP, mwendesha mashtaka wa kuzimu, mwendesha mashtaka wa kichawi, wa kipepo, wa mji huu wa Chato, mashitaka yote yanayonihusu mimi Method na wana Betheli na wana wa Mungu, na yafuta mashitaka, mashitaka yao, futika, futika. Maana imeandikwa Warumi 8 fungu la kwanza imeandikwa, sasa basi hapana sheria ya hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana ile sheria ya Roho Mtakatifu ya uzima ule ulio katika Kristo imenitenga mbali na sheria ya dhambi na kifo. Kwa neno la Bwana, kila sheria walioipitisha kunishitaki mimi naifuta, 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 naifuta. Futika, futika kwa neno la Bwana, futika kwa damu ya Yesu. Tutafuta mashitaka. Tunazo sheria. Neno la Mungu ni zaidi ya sheria, sawa sawa. Kule kuzimu alikufunga kwa sheria, lakini mbingu zinakufungua kwa sheria. Amen, amen. Yaani hapo unaweza kuona tu umeombaomba, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna sheria huko zimefutwa. Maana hilo neno umelituma na ulivyoliachilia ndivyo limeenda kufanya. Kuna sheria huko zinaanza kupanguliwa sasa hivi. Kuna sheria huko zinaanza kuharibika sasa. Kuna sheria huko zimeanza kuvurugika sasa. Kuna sheria huko zimeanza kufutwa futwa sasa. Kila sheria iliyokuhukumu kinyume na ibatilisha kwa damu ya Yesu, na ifuta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila waliokuandikia mashitaka yafutike kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia 15 fungu la kwanza na la pili. Lengo langu ni kwenye fungu la pili. Naona muda unaenda sasa, kusudi tumalizie, watu mwende kwa amani tu ya Bwana. Ehe.
Mungu akusaidie ukatafute ka kitabu ka nini, siku hiyo utasimama kama jaji. Amen. Yaani siku hiyo utasimama wewe kama judge. Sema kama nani? Siku nyingine wananiambia, yaani wewe umezidi mno, unakuwa unawafundisha mpaka na mambo ya hivyo. Lazima niwafundishe wayajue. Amen. Wayajue, watembee kifua mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima uyajue, sema lazima niyajue. Siri zao zitafichuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila siri walioiweka kwa siri ili kuniangamiza kwa siri, naifichua kwa jina la Yesu, naifichua kwa damu ya Yesu. Nikwambie kitu, wakati mwingine jitahidi kuomba maombi ya kufichua vilivyo sirini. Amen. Nijifunza kwa dada moja, afisa moja, ni afisa huko juu juu, ikaingia kesi ikamletea msuko msuko sana mkubwa, mpaka wakatuma watu kutoka kwenye wizara fulani kwenda kumfuatilia. Wakati ananipigia simu ananiambia, mchungaji, kuna moja mbili tatu. Kaambia hakuna shida, hilo tu eh. Kwa hiyo kuna kitu kimejificha. Sasa wakati ingia kwenye maombi, kasikia Mungu kunisaidia, Roho Mtakatifu tu akanisaidia kuniambia kitu kimoja. Maana ananiambia wakaguzi wanakuja na nafikiri ananiambia wameshafika na kesho ni moja mbili tatu. Lakini nimeambiwa mfumo wale wakaguzi wanapita kwa mtu moja moja, wanaenda kumuulizia. Kwa anaweza akapita kwa huyo akamwambia tuambie habari za huyu, unamfahamuje huyu, unamuelewaje? Kwa hiyo kila watakachokitoa na wao wanaandika. Akamwambia hakuna shida. Akamwambia tunaomba. Tumeingia kwenye maombi, nikamwambia Mungu aliye hai, kamuinulie wote watakaoulizwa wawe ni watu sahihi. Wawe ni watu wa nini? Wote watakaoulizwa wawe ni watu sahihi, ambao hawako upande wowote. Sawa sawa. Aha. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, nafichua kila kilichofichika. Nini kimefichika ndani? Kwa nini waje na kwa sababu gani? Kumbe wakati huo wamepigana kuko na mkubwa mwingine fulani, yule mkubwa mwingine kapeleka maneno ya ajabu, naye akasema hapa tunaenda kutibuana na mimi naenda kuanika ubaya wake. Kumbe wale wakaguzi walipokuja kutoka kule wameshapewa habari ya kwamba ukifika pale mtasikia naye atalipuka. Maana yake angekwenda kulipuka ubaya wa yule mwenzake, na yeye pale alikuwa anaenda kuisha. Wakati ndio amekaa kwenye foleni anaitwa moja moja kuingia, kabla hajaingia ikapigwa simu kutoka eneo fulani. Akaambia he, kuna moja mbili tatu. Akaanza kuambiwa na mtu, na kinachoenda kwenda ni hiki, kinachoenda kuhusu ni hiki, na maswali yatakuwa moja mbili tatu, lakini nakushauri nyamaza, usiseme neno. Baadaye akaenda, wamemaliza pale, wakamuuliza na akachenga. Wanamwambia tuambie, kumbe kila kitu wanakijua. Ina maana utupatie ushirikiano. Anasema ushirikiano nawapatia ndio huo jamani. Mimi ninachojua hata huyu bosi mwenzangu sina tatizo naye, ni akaanza kueleza mazuri wala sio mabaya. Ninachokwambia yule alihamishwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anatoka pale anapiga simu anasema mchungaji, kumbe mambo yako hivi. Nikamwambia yaani ulivyoomba kufichua nikaanza kupewa siri moja mbili tatu. Nilikuwa nimekusudia kufanya hiki, lakini naambiwa siri. Yaani unaenda kwenye interview alafu unapigiwa simu na mtu kwamba bwana, maswali ni moja mbili tatu, unaenda kuulizwa hiki na hiki na hiki. Si tayari umeshashinda kabla hujaingia kwenye interview? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema nafichua kila kilichofichika cha kwangu. Fichuka, fichuka. Watu sahihi waliofichwa kwenye maisha yangu, wenye kunishika mkono katika uimbaji wangu, katika huduma yangu, katika uchungaji wangu, katika maisha yangu, katika elimu yangu, waliofichwa, fichuka, fichuka. Mabaya na yaficha, mema yangu na mazuri yangu yafichuliwa na yanijie kwa jina la Yesu. Uwe na maombi ya kufichua. Kuna vitu vingine unaweza ukakaa kwenye eneo usijue nini kilichopo kwenye ile eneo. Fichua. Hata kama unaishi kwenye ardhi, mwambie Mungu nifichulie nini kilichofichika kwenye ardhi hii. Mungu atakufichulia, utaanza kushangaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya.